Una uhakika dawa niliyokupatia umeifikisha sehemu husika?
Sikwenda mimi. Kuna mtoto nilimwagiza, ila aliniletea majibu kwamba kafanikisha. Kinachonishangaza mpaka leo sioni majibu, na ndio maana nimerudi tena kwako.
Yaani hayo ndo matatizo yako. Yaani siku zote mnapopewa masharti, basi hakikisheni mnayamaliza. Na kama ulaiti ungeipeleka wewe mwenyewe, basi angekuwa mambo yako yameshakuisha.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi? Kwa unataka kuniambia dawa ikufika sehemu yenyewe?
Hilo ndo jibu lake, na ndo maana mambo yako hayakukamilika. Isitoshe, mimi nakusaidia tu kwa kishingo upande, kwa sababu mjomba wako alikuwa rafiki yangu sana. Lakini ingekuwa sio hivyo, basi nahisi hata ile sharti ulilolivunja hata wewe ningekuweka msukule.
Basi naomba unisaidie, maana sina msaada mwingine tena.
Siku nyingine mtakuwa mwe makini, la sivyo mtakuja kufa siku sio zenu.
Naomba unisaidie, nataka kujua, maana nahisi kuna mchezo wananichezea. Nakuomba.
Na siku ya leo siko tayari kwa kutoa msaada wowote ule.
Kuwa na binti moyo wake wa moto, alimpenda Loni kuliko pumzi ya roho. Hakutaka kushare,
Kwa hiyo ina maana yule mtoto alinidanganya.
kuona aliyesogea, alipotea kimya kimya,
Na kwa nini anidanganye? Kuna nini hapa? Hapa kuna michezo inaendelea, ila nitaifahamu tu.
mekundu upendo wake.
Hongereni kwanza wote kwa ujumla. Binti anaonekana ni mjamzito. Na katika hili najua wazazi huwa mnalipokea kwa furaha, ila hatua za mwanzo za ujauzito zina mambo mengi, sawa? Kwa hiyo cha umuhimu hasa kwa wewe mwanaume, unatakiwa uwe naye kwa ukaribu sana, hatakiwi kupata stress yoyote, sawa? Alafu umzingatie mambo ya vyakula, zingatia apate vyakula vyenye protini, wanga na vitamini ili kumjenga yeye pamoja na mtoto. Na kwa kipindi hiki cha ujauzito pia atakiwa ale vitu ambavyo vinaweza kumuongezea damu, maana wakati wa kujifungua anamwaga damu nyingi, sawa? Na cha kushauri, sababu mimba bado ni ndogo, ila nashauri muone kliniki mapema.
Sawa daktari, mimi nimekuelewa na nakuahidi nitatekeleza yote ambayo umeniambia.
Sawa, zingatia haya nilivyokuambia.
Sawa, nashukuru. Basi sisi acha twende.
Haya, karibu.
Kafuka mdogo wangu, huko unapoendea sasa ni kubaya. Yaani nafikia hatua mimi naweka chakula ndani mpaka sasa hivi haujala. Chakula mpaka kinaharibika. Alafu nilichogundua sasa, wewe hauumwi. Wewe ugonjwa wako huo wa mapenzi. Hivi una nini wewe Kafuka? Eh? Yule mwanamke hakupendi. Kwa sababu angekuwa anakupenda asingeondoka. Na bora alivyoondoka mapema kabla hujamuoa. Je, ungemuoa? Emu amka wewe. Unazalilisha ukoo. Sisi ukoo wetu haupo hivyo. Na sio ukoo tu. Yaani zama za sasa hivi hakuna kulilia mapenzi. Mwanamke kama hakutaki mwache apite hivi. Utampata mwingine.
Dada, inawezekana kweli alikuwa anipendi, lakini mimi nilikuwa nampenda sana.
Na ni ngumu kumsahau kirahisi. Nampenda sana. Siwezi nikaishi bila yeye. Na nitaendelea kumpenda hata kama simuoni katika macho yangu. Labda nikuhakikishie kitu kimoja tu dada yangu. Nitahakikisha namtafuta popote alipo. Ni lazima nitampata.
Ama kweli wajinga hawataisha kwenye dunia. Kwa hiyo huko ndo kupambana. Unavokataa kula. Sasa hapo unapambana, unataka kukatisha uhai wako. Na utampatia wapi? Yule kashapata bwana mwingine. Kwa sababu mimi niliongea naye maneno mazuri tu kwamba nitakununulia dressing table, nitakununulia shela nzuri, lakini ameondoka. Akutaki mdogo wangu, tafuta mwingine. Wanawake mbona wengi?
Hebu nisikilize. Tafadhali naomba uniache.
Ah, unaleta jeuri eh? Sasa hivi sitokubembeleza. Sitafute pesa yangu mimi nipike chakula kiharibike. Yaani mimi nitakuacha kama ulivyo. Ukijisikia njaa utaniambia.
Leo machozi yananiuliza kwa nini niliamini ahadi zako zilikuwa upepo wa baharini. Moyo umevunjika, sioni tena njia, nimesimama gizani, sina wa kunishika.
Kuna watu wawili nimeona leo wanatoka ofisini kwako. Sijui alikuja na shida gani?
Muda gani labda?
Mida ya mchana. Kuna binti kavaa kiasili, afu mwanaume ni mrefu hivi mweusi.
Ya, nimewapata.
Samahani, walikuwa na shida gani?
Sikia nikwambie dadangu, bila samahani, ila sheria kanuni ya kazi yangu hairuhusu kutoa siri ya mgonjwa. Sio, umenielewa?
Na ndio maana nimeanza na samahani, maana mwenyewe shida yangu nijue hiyo hiyo siri yao.
Ndio maana nimekujibu dadangu kwamba jambo unalolitaka lipo nje ya uwezo wangu. Siruhusiwi kutoa siri ya mgonjwa. Nadhani umenielewa. Uwe na mchana mwema.
Hivyo anajikuta nani? Ajui kwenye hichi kijiji Emi ni nani eh? Nitamuonyesha kilichomtoa kanga manyoya nini.
Ama hakika umenifanya kuwa mwenye furaha. Umetimiza moja ya ndoto ambayo nilikuwa nikiiota kila siku. Natamani hii mimba ikue kwa spidi ya 4G ili huyu uliyembeba tumboni atoke nimuone, na sijui ni wa jinsia gani, ila natamani angekuwa wa kiume alafu afanane na mimi.
Kiukweli Loni, kwa sasa mimi sipo sawa, kwa sababu kutokana na hali yangu hii, unafikiri Emi akijua hili atatuandama sana. Alafu kwa sasa mimi ndo kama hivyo nadondoka ovyo, muda mwingine nakuwa sipo sawa kabisa. Mimi ninachoona ni heri tu twende nyumbani.
Kwa nini unapata wasiwasi na ikiwa mimi nipo? Nimeshakwambia usiwe na wasiwasi kabisa, kwa sababu mimi nipo macho na kulinda wewe, na nakuahidi nitakulinda wewe pamoja na hicho kiumbe ambacho kipo tumboni. Muda huu sio muda wa kumfikiria Emi. Achana kabisa na mawazo ya kumfikiria Emi.
Roni, tambua, lakini mimi naongea kwa sababu ya usalama wetu. Emi hajui hili jambo. Akijua hatakaa kimya, lazima atatuzuru tu.
Kama mwanzo ulikuwa unanilinda, basi ni zamu yangu. Emi hataweza kukufanya chochote na wala hakuna tatizo lolote lile litakalokukuta wewe. Sijui unanielewa? Na unakumbuka kwamba tulishauriwa hautakiwi kuwa na mawazo. Unapokuwa na mawazo unakuwa unapitia hali ambayo sio nzuri, na mimi sitaki kukuona wewe ukiwa na mawazo.
Kwa sababu sitaki kabisa uje uharibu future ya huyo mtoto ambaye yuko tumboni. Sijui unanielewa? Kwa hiyo toa mawazo, kuwa na furaha, mimi nipo kwa ajili yako.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Aya, twende ndani, nimekupikia chakula.
Katika misitu ya zamani penye.
Mjomba, maji haya hapa.
Hebu kaa sasa chini, sio lazima mjomba wangu. Unajua mjomba, tangia nifike hapa kwenye hichi kijiji kwa muda mfupi tu nimegundua hichi kijiji kimeshamiri sana uchawi. Yaani hichi kijiji kama huna kinga, aisee watakuchezea sana. Lakini mjomba, nikutoe hofu, nitahakikisha nalinda usalama wako.
Kwanza nishukuru sana mjomba wangu kama umeweza kulitambua hilo, maana hicho ni kilio cha kila siku ambacho tumekuwa tukikipitia hapa kijijini kwetu. Najivunia uwepo wako.
Sawa mjomba, lakini pia mjomba, huyo mgeni ambaye ulompokea sio mzuri kwako.
Unamaanisha mgeni yupi ambaye unamzungumzia?
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe hujampokea mgeni yoyote hapa?
Mbona mgeni ambaye nipo naye hapa ni mtu mwema sana, ndo amenifanya mpaka sasa hivi umenikuta nikiwa mzima.
Mjomba, tambua wema wa mtu hauonekani usoni, na wala ubaya wa mtu pia hauonekani usoni. Ila kwa kuwa mjomba wako nimefika hapa, nitahakikisha nakupa kinga mjomba wangu. Yaani nitahakikisha kwenye hichi kijiji hakuna mtu yote wa kukusumbua.
Unamaanisha huyu mgeni na yeye ndo wale wale?
Hilo ndio jibu sahihi.
Sawa mjomba, kwa vile upo nadhani kila kitu kitaenda sawa.
Na kweli mjomba wangu, sitaweza kuruhusu kumuona mtu yoyote anakuchezea wewe mwili wako na hata hii nyumba yako kiujumla.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa, na ningependa pia uwanyoshe, maana amenizoea sana. Sawa, ngoja mimi niingie jikoni ili niandae mazingira msosi, kisha tuweze kupata chakula.
Hichi kijiji unapenda sana kuzoea watu ambao wasiwajua wametokea wapi na pia wamezaliwa wapi, lakini nitanyoosha na nitahakikisha hakuna mtu yoyote anaweza kumchezea mjomba wangu. Hanijui vizuri eh? Sasa subiri.